Nimeamka kama nimepigwa. Umeona ubavu kote pananiuma na hapa katikati ya mgongo. Yaani nikiinuka mwili wote mchungu. Naumia kweli yani.
Sasa hivi unajua maradhi ni mengi mengi sana, lakini sasa umejaribu kufanya vipimo?
Jana nimeenda hospitali. Nimefanya vipimo vyote, nimefanya x-ray, wameuangalia, wananiambia hamna chochote. Wakaniambia labda nimeulalia vibaya. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda nasikia maumivu makali.
Ultrasound umecheki?
Nimecheki kila kitu, wameniambia hamna kitu, hadi x-ray.
I say, na walikugea hata dawa za maumivu kidogo?
Dawa za maumivu wamenipa, lakini hazisaidii chochote. Kuna moja nimepewa ya kuchua na ya kunywa ya kutuliza maumivu, kwa sababu maumivu ni makali sana. Wamenipa ya kutuliza maumivu na ya kuchua, lakini naona bado, yaani ile ya kuchua hata mtu akinigusa hivi nasikia naumia.
Bado. Say, pole sana, pole.
Asante.
Sasa vitu vingine unaweza kama hospitali umeenda na umefanya hizo check up zote, bado hakuna kinachosaidia, umekupa dawa za kuchua na za kumeza kama hivyo unavyosema na haijasaidia chochote.
Ndio.
Sasa wewe unavyofikiria hapa shida ni nini?
Sijui, labda niuangalie siku mbili tatu niangalie, lakini hata shida mpaka saizi sijajua ni nini.
Usiangalie siku mbili tatu, unachelewa, kwa sababu kama vipimo vya kisayansi havijaonyesha chochote, maana yake hizo ni nguvu za giza. Huo utakuwa ushirikina. Kwa hiyo lazima serious, kwa sababu kama tatizo lionekana nini maana yake, na wewe unaumwa na hujapata nafuu. Kwa hiyo hapa cha kufanya natakiwa unaniu uende kwa mganga. Sawa? Unajua miti shamba ni dawa nzuri sana.
Habari
Safi, kwema?
Salama.
vipi hapa?
Salama kabisa.
Haya, na mambo ya uchawi nini na nini?
Ah, hapana, sio mambo ya uchawi. Huyu anaumwa. Anasema upande wote unamuuma, sawa? Na akaenda hospitali.
Kalala vibaya.
Sawa, lakini kaenda hospitali kafanyiwa x-ray, kafanyiwa nini, vipimo vyote kapewa na dawa, lakini bado haimsaidii. Sawa? Ndio kitu tunachomwambia hapa ni kwamba miti ni yetu, Mungu atupatia tiba.
Miti tiba.
Yes. Sasa kwenye hiyo miti kuna wataalamu wa hiyo miti.
Miti tiba.
Sio, umeelewa? Ah, yani wewe anatakiwa aende kwa mganga.
Mimi naijua miti.
Hapana bwana, wewe unajua miti unaweza kuti.
Jamani, mimi najua miti. Ule mlonge, huu mdimu. Haya, unataka miti gani?
Sawa, yani ukuijua unaweza ukawa unajua. Lakini sasa anachomaanisha mimi ni mtaalamu wa tiba za asili ambaye anaweza
Mimi
Wewe unaanza kutibia lini watu?
sogea hapa mama. Sogea. Ubavu gani unasema?
Huu hapa.
Uliteleza chooni? Kuteleza. Usiku ulilalaje?
Ninalala hivi upande wa kulia.
Umeona kalalia ubavu.
Ndio, lakini sasa hata kama analalia ubavu, wewe unataka kuniambia mtu analalaje?
Godoro lako nchi ngapi?
Nchi 5.
Ulimi. Ulimi. Lazima mbavu ziume, lazima bega liume, na sio bega tu, hata shingo sema labda anashindwa kusema. Unalaliaje nchi tano sasa mtu kama huyo?
Mbona kuna watu wanalala kwenye mkeka tu hivi kwenye sakafu na nani?
Lazima uumwe.
Umesikia huyu amelogwa. Huo ni yani huo pale unajua huyu katupiwa mzimu.
Wewe unafanya kazi gani mpaka uloge?
Mantilie.
Na nani akuloge wewe mama ntilie? Chakula unauza 1500. Nani akuloge mama ntilie?
Alafu kama umejisahau, hakuna mtu mwenye wivu wa mwisho kama mchawi. Mchawi anaweza kamloga mtoto wake kamzaa mwenyewe. Yani
Wewe mbona unang'ang'ania kwenye uchawi wewe Musa? Wewe kabila gani? Wewe kabila gani?
mimi ni chotara, mimi na kabila nyingi. Mimi mixa Mpogolo, mixa Muhehe, mixa Mlugulu, mixa.
Ndio maana unapenda mambo ya ushirikina ushirikina. Dada wewe, godoro unalolalia nchi tano, lazima utaumwa mbavu, lazima utaumwa bega, lazima utaumwa shingo, mwili mzima utakuuma. Wewe ukiwa unalalia nchi 12 huwezi ukaumwa.
Sasa kama ingekuwa mtu analalia godoro la inchi 5 lazima aumwe mbavu, basi vijijini huko wanalalia vitanda vya kamba wangekuwa wanaumwa kila siku. Mbona hawaumwi?
Wale mazoea, ndio maana miili yao imekaa kama bakola, mazoea.
Hamna. Sikia, shika ushauri wangu nayokupa. Mimi unajua napenda maendeleo ya mtu. Mimi siwezi kukuacha wewe upotee. Hao watu wameharibika. Uchawi upo. Kalogwa mtume, mtume kalogwa. Mtume alilogwa.
Haya, wewe unahisi atakuwa kama bwana nani?
Huyu binadamu. Usifikirie tu.
Kwa hiyo anatakiwa akafanyaje?
Kwanza kabisa anatakiwa akaangalie mbaya wake.
Alafu ikiwezekana aweze kumdhibiti na yeye aendelee kuchukua tiba ya kujinini.
Dada, inawezekana huyo mbaya wako alikufunga kwenye mti kama huu.
Sawa.
Sababu uchawi sometimes vibe. Vibe. Alikufunga hapa, na uchawi sio mbaya. Uchawi ni science. Ile science ya kiza.
Sasa kuna wengine wanatumia vibaya ndio kama hivyo.
Sasa kama we dada umefungwa kwenye mti kama huu, riziki si unapata? Si unalipa kodi yangu? Watoto si wanaenda shule? Unahangaika nini? Ndio unaenda kujiagua, anaenda kukufunga daraja la mfugari.
Hapana.
Utoki. Mia kwako inakuwa kalaki. Utoki. Msipende kucheza na wachawi. Msipende kucheza na wachawi. Mchawi inawezekana tu Musa mwenzio anapenda tu kukuona ndevu zako, anakuja na kutania tania na kutania tania na kuacha. Wewe tunataka kwenda kumtafuta baba yako. Aya, umeenda umegundua baba yako, mimi nitakuacha. Nitakuacha. Ndio nyinyi mnakuwa hamna process za kuliwa nyama, lakini mnaliwa nyama kilazima.
Kwa hiyo unataka kumshauri dada asiende kwa mganga.
Usiende popote kwa sababu riziki mantasha, riziki unapata, ishi maisha yako.
Sasa ubavu unamuuma atapikaje? Sasa hapa hata hapa atasongaje ugali? Dadangu, mimi hapa, mimi mwenzako, mimi mpenda watu. Sawa eh? Nakushauri. Uchawi upo. Na uganga pia ni mzuri. Wewe unaenda zako unatibiwa, unakaa fresh, unasafisha nyota yako vizuri. Hawa wengine ndo wachawi wenyewe. Ndio maana naogopa hapo usiende kujiagua ili yeye asipate. So maana mzee, umeona jinsi alivyo. Unaweza kukuta anaturusha humu ndani. Yeye mwenyewe muda mwingine kiuno kinaniuma, lakini ndio hivyo.
Kwa hiyo bado, we bado.
Naangalia.
We bado. Musa unatafuta nini?
Mimi namshauri tu huyu dada.
Wewe unashauri nini? Wewe unachoshauri kikubwa sana nini?
Huyu dada akajianga.
Wewe una elimu gani ya uchawi Musa? Wewe una elimu gani ya uchawi?
Sasa mbona unaona kama
Wewe una elimu gani ya uchawi?
mimi sina elimu yoyote.
Sasa unamtisha nani? Unamtisha nani?
Wewe dada, mimi waganga nawajua. Mimi nawajua.
Mganga gani unamjua? Sema, sema mganga gani unamjua? Sema mganga gani unamjua? Wewe unapajua Sumbawanga?
Ngoja.
Unapajua Sumbawanga?
Mbona watu wa Sumbawanga wengi tu wamekuja hapa mjini, wapo wanafanya kazi pale. Kwa hiyo unaweza ukaona nini? Wewe kama ukisha kuwa tayari unanitoa na nini?
Akushtua unampeleka wapi alafu? Akishakushtua.
Nitapona siku hiyo hiyo.
Wewe dada wewe ule utaama.
Wewe utanishukuru.
Nakwambia utaama.
Sasa kama vipi mtu
Utaama.
Lakini mimi mkono unaniuma.
anakujihangaikia?
Nisikilize, fanya hivi. Haya, zungusha hivi. Zungusha hivi. Huo mkono uponi. Mtu mazoezi hamfanyi. Kama mazoezi hamfanyi unafikiri utapona vipi? Kama mazoezi hufanyi, utapona vipi?
Mimi nipo hapa, ukisha kuwa tayari niambie.
Wewe rudi hapa. Mimi wewe Musa, mimi nakuheshimu. Nakwambia ukweli, nakuheshimu. Lakini hizo habari za kuanza kuleta shiriki kwenye nyumba yangu sipendi.
Huyu haendi kuchukua ushiriki ya kuweka huko. Yaani anaenda huko huko, anafanya mambo yake huko huko ana.
Analala nyumba gani?
Sasa mtu anajitibia mwili wake safi anakuwa vipi?
Sitaki sasa mimi vitu vya ajabu ajabu nyumbani kwangu, sitaki.
Basi wewe mimi nitakuelekeza sehemu, alafu utajitibia ukiwa nyumbani kwenu kidogo, unakaa wiki wiki mbili alafu unarudi.
Wewe kwa nini jambo umelishupalia? Wewe linakuzuru nini? Mkeo huyu.
Sasa si jirani pale mpangaji
Ndugu dada yako huyu.
Nashindwa kufanya kazi.
anashindwa kufanya kazi.
Kazi gani? Kazi gani unashindwa kufanya? Kazi gani? Jana umepika hujapika? Jana umepika hujapika? Hujapika. Tafuta vijana wakusaidie kupika. Tafuta vijana wakusaidie kupika. Achaneni na hivyo vitu.
Maisha yenyewe haya, aanze kugawa hela kwa vijana, hela kwake ina
Wewe mbona jamani nyie, jamani, jamani Musa. Musa unaama. Musa unaama. Musa unaama. Na kuhakikishia unaama.
Sasa na maji wakati mimi namwele.
Musa, kwa nini unang'ang'ania swala la ushirikina? Yaani kwa nini unang'ang'ania swala la ushirikina? Wewe mganga, wewe mganga.
Mimi sio mganga.
Unaama.
Ila
Musa una jamani. Musa unaama. Wewe dada, nimekwambiaje? Godoro unalolalia dogo. Ndio maana nakuumiza kiuno, nakuumiza shingo, nakuumiza bega, nakuumiza na mbavu. Chukua nchi 12 ulale, ujimwae mwae. Huyu anayekushauri si ushirikina kageuka Dulla Makabila. Nakwambiaje Musa unahama.
Hiyo nchi 12 nitaipata leo babangu.
yani wewe kabla hujapata hiyo godoro kwanza.
Kwa hiyo unataka uende kwa mganga?
Mimi shida yangu nipone, haijalishi.
Kwa hiyo unataka uende kwa mganga?
Yaani haijalishi kitu chochote, mimi shida yangu nipone tu.
Mimi nakupa namba.
Mnahama.
Nakupa namba una
Wote mnahama. Leo.
huyu anataka apone, umeona wewe mimi nakupa namba. Kwa namba safi. Yaani mimi nakwambia yule jamaa mimi namwamini. Sawa?
Mimi mwenzangu shida yangu nipone, hata simsikizi maneno yake.
Mimi bibi yangu alikuwa hivyo hivyo hawezi kutembea. Bibi yangu alikuwa hawezi kutembea.
Mnahama. Mnahama.
Sasa baba mwenye nyumba, mtu sasa asijitibie.
Sasa mbona umefunga mlango?
Yaani nyumba zingine bwana.
Huyu mzee atakuwa mchawi.